Nakutumaini wewe ndiye mwamba wa maisha yangu, nakutumaini wewe ndiye mwamba wa maisha yangu.
Mwanamke ambaye hujaolewa unatakiwa kuchukua hatua gani au unatakiwa kufanya nini ili kusudi sasa ufikie kwenye hatua ya kufanya nini? Kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu ukiangalia huyu mtu ambaye hajaingia kwenye ndoa na yuko miaka ambayo alistahili kuwa kwenye ndoa, unakuta kuna sababu zinazomfanya yeye anashindwa kuingia kwenye ndoa. Sasa hicho ndio kitu ambacho nataka leo tuzungumze ili kusudi tusaidiane. Kwa mtu ambaye yuko chini, kwa maana hiyo ujue kwamba unaenda juu, unatakiwa utumie njia gani kufika hapo unatakiwa kufika. Lakini kwa mtu ambaye atashafika juu, basi ni hatua gani ambayo unatakiwa kuichukua? Amina, na mimi tunaelewana sana. Sasa kabla sijaendelea, naomba nizungumze kitu kimoja. Nianze kwa mwanamke ambaye upo katika umri ambao ulistahili kuwa kwenye ndoa, na kwa bahati mbaya kwa umri huo bado haupo kwenye ndoa. Nianze na mwanamke huyo. Sasa nikija hapo hivi ushawahi kujifikiria, kabla tujaendelea, hivi ushawahi kujifikiria kwamba tangia nilikotoka mpaka hapa nilipofika, aidha sipo kwenye ndoa kwa sababu mimi ndiye niliyeamua? Kwa sababu pia lazima ufikirie vitu vyote. Je, upo kwenye ndoa kwa sababu wewe umeamua kutokuingia kwenye ndoa? Haupo kwenye ndoa kwa sababu umeamua kutokuwa kwenye ndoa? Au haupo kwenye ndoa ni kwa sababu ya mfumo wa maisha, mzunguko wa maisha? Ushawahi kufikiria kitu kama hicho? Na kama ushawahi kufikiria kitu kama hicho, basi nikufikirishe tena. Je, kwamba lazima ujaribu kujiuliza kwamba tangu nilipotoka au tangu nilipokuwa kijana au binti mpaka umri huu nilipofikia sasa hivi, je, ninafikiri ni kitu gani ambacho kinaweza kawa ni sababu ya mimi kushindwa kuingia kwenye ndoa? Ukishaufanya uchambuzi wa vitu vya aina hiyo ukapata majibu, yale majibu uliyoyapata ndiyo unatakiwa uanze kuyatendea kazi, kwa sababu mtu hawezi kutoka kwenye changamoto aliyopo asipogundua sababu za changamoto inayomsumbua. Yeah. Yaani wewe mtu kwa mfano kama unaonewa na pepo au unaonewa na mashetani, usipogundua kwamba changamoto yangu msingi wake na chanzo chake kiko wapi, si rahisi kwa mtu wa aina hiyo kutoka, kwa sababu unakuwa haujajua mzizi uliokushikilia. Ila ukishagundua kwamba mzizi ulioshikilia ni kitu gani, inakuwa ni rahisi kufanya nini? Kujua kwamba huu mzizi nadili nao vipi ili kujinasua hapa nilipo. Kwa mwanamke ambaye ulistahili kuwa kwenye ndoa mpaka sasa, na inawezekana unatamani kuwa kwenye ndoa, sawa, lakini mpaka sasa hujafanya nini? Haujafika. Ni lazima ufanye uchambuzi, ni vitu gani yani tangu ujana wangu hapa katikati hapa nimeishi vipi, cha kwanza. Kwa sababu kwa mwanamke ambaye hajaolewa, yale maisha uliyoyaishi hapa katikati au maisha unayoyaishi ndio yanaweza kuwa sababu ya wewe kushindwa kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Moja kati ya vitu ambavyo mimi ninaamini, kama umekaa umefikiria, umejitathmini tangu ulipojitambua kwamba wewe ni msichana, ni binti, mpaka hapo ulipofikia, mimi naamini wewe mwenyewe ukikaa ukianza kufikiria, ukianza kujichambua, hebu jaribu kupindua meza. Yaani jaribu kama vile umekaa ng'ambo sasa, yale uliyokuwa unaishi kwa kipindi chote unaanza kuyatazama kwamba yule mtu anaishi hivi. Yaani hapo unajitazama wewe sasa, alikuwa anaishi hivi, anaishi hivi, anaishi hivi. Hivi kama mimi ni mwanaume, ninaweza nikachukua mwanamke wa aina hii kama nataka kuoa? Jaribu kaa chini, jichunguze, jifanyie tathmini tangu ulipojitambua mpaka hapo ulipofika. Je, umeferi wapi? Je, umekosea wapi? Pale ulipogundua kwamba umekosea, fanya mabadiliko, geuka. Hiyo ndio njia pekee ya kukusaidia. Yaani kama umejigundua kwamba katika maisha yako umeishi maisha ya ukorofi, katika maisha yako umeishi labda maisha ya uhuni, katika maisha yako labda umeishi maisha ya vurugu tofauti tofauti, Ni saa sahihi ya wewe kubadilika. Inawezekana hujaishi maisha ya uhuni, umeishi kanisani, umeishi umefanya vitu vizuri. Lakini je, katika maneno yako na lugha za aina gani? Unapokaa karibu na wanaume, huwa unazungumza kauli za aina gani? Je, huwa unazungumza kauli za mamlaka? Kwa sababu asili ya mwanaume hawezi kutaka mwanamke ambaye ana mamlaka. Asili ya mwanaume kuu inamtaka mwanamke ambaye ni mnyenyekevu. Yaani hiyo ni automatic. Sasa hapo haijalishi wewe ni mwanamke ni wa aina gani, upo kwenye level zipi. Haijalishi wewe mwanamke unajiona wewe ni mzuri kiasi gani. Haijalishi mwanamke unajiona wewe una pesa kiasi gani. Haijalishi mwanamke unajiona una level ya kubwa kiasi gani kwa watu wengine wanaokutazama. Ukishafika kwenye nafasi ya mwanaume, ni lazima ukubali kuitwa wewe ni mwanamke. Mahali ambapo unatakiwa upige magoti, unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa upige magoti. Hakuna mwanaume atakaye kuja kwako. Hakuna mwanaume atakaye kuja kwako eti kwa sababu, yani hakuna mwanaume atakaye kuja kwako kwa vile unavyojitukuza, yani kwa jinsi ambavyo umejikuza wewe kwenye maisha yako. Hakuna, mimi nakukatalia. Yaani hata kama ungekuwa na pesa kiasi gani, hata kama ungekuwa mzuri kiasi gani, hata kama ungekuwa rais, usipokubali kuishi kama mwanamke chini ya mwanaume, basi tafsiri yake ni kwamba na wewe ndio mwanaume, ndio tafsiri yake. Yaani hiyo ndio nature ambayo Mungu ni kama alitupa. Mwanamke kubali kwamba wewe ni mwanamke na yatimize yanayokufaa wewe kama nani? Kama mwanamke. Mwanaume kubali kuishi kama mwanaume, yatimize yanayokupaswa kufanya kama nani? Mwanaume. Hakuna mahali ambapo mwanamke ashawahi taka kuishi kama mwanaume alafu akakaa na mwanaume. Hakuna hata siku hii, hata siku moja. Uwe ni umeolewa au haujaolewa, usifikiri kama haujaolewa kuna mahali ambapo utaishi kutaka kuwa kama mwanaume, utegemea kwamba kuna mwanaume ambaye atakuelewa ili kusudi akuoe. Hakuna, mimi nakukatalia. Kwa hiyo kama mwanamke ni lazima ukubali kwamba mimi ni mwanamke, utambue nafasi yako kama mwanamke, unatakiwa kutimiza majukumu gani kama mwanamke. Yaani hapo ndo utaelewana na mwanaume. Mimi nakwambia ukweli. Lakini kama ni mwanamke ambaye umeolewa, unaishi na mwanaume, unataka kuishi kama jinsi mwanaume anavyoishi, au unataka kuwa na nguvu ndani ya familia kama jinsi ambavyo mwanaume anatakiwa kuwa na nguvu. Hakuna mahali utafanikiwa, mimi nakukatalia. Hamwezi mkaelewana hata siku moja. Utatafuta uchawi wa ndoa yako, hutampata. Hauwezi kumpata. Hauwezi kumpata. Ni lazima ukubali kuishi kwamba wewe ni nani? Wewe ni mwanamke. Alafu tambua majukumu yako kama mwanamke. Ishi kwenye nafasi yako ya wanawake. Mwanaume mnafika, mimi nakwambia, yani jaribu kuyafanya hivyo utakuja kuniambia. Jaribu kuyafanya hivyo. Narudi tena kwenye pointi yangu. Ukiwa ni mwanamke kama haujaolewa, ni lazima ujue unapokuwa katikati ya wanaume huwa unazungumza kitu gani? Huwa na kauli gani? Wanapozungumza kitu huwa wanatoa jibu kwa lugha ipi? Au in case tu katokea mwanamume mbele yako, inawezekana pengine level mko sawa, au inawezekana amekuzidi. Unaona? Anapokuwa amezungumza kitu huwa unakirudisha vipi? Hakuna hata siku moja mwanamke utakuja kusimama juu ya mwanaume. Hakuna, mimi nakukatalia. Kwa ni lazima ukubali kwamba wewe ni mwanamke, na unapokuwa unaishi na vijana mtaani lazima utambue kwamba wewe ni mwanamke, unatakiwa kuishi nao vipi? Kwa sababu inawezekana katika nafasi yao vijana, inawezekana ndio katikati yake kuna mume wako. Inawezekana katikati yake ndio kuna mume wako. Sasa je, inategemea na hao watu unapokuwa unaishi nao, unaongea nao vipi? Mnajibizana vipi? Mnafanya yepi? Kwa vile unavyoishi, vile ulivyojiheshimu, kama ni mwanamke hujaolewa, ni bado msichana, vile unavyojiheshimu unatunza status yako. Unajua kuna mazingira hata ukiwa binti, sio kila sehemu pa kuingia. Sio kila mahali pa kupiga story, sio kila mtu wa kupiga naye story. Yaani kuna mtu unaweza kuwa unapiga naye story akasababisha wewe, kuna mtu akaahirisha kufikiria kuhusiana na wewe. Ni kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao umeinteract nao ambao si sahihi. Kwa mwanamke ambaye bado upo kwenye kipindi ambacho ulitakiwa kuwa umeolewa na hujaolewa, kitu ambacho mimi naweza nikakusaidia, kitu ambacho naweza nikatoa ushauri kwako, Badilisha lifestyle yako. Baada ya kukaa chini ukafikiria tangu ulipojitambua kwamba wewe ni msichana mpaka hapo ulipo, umefanya nini hapa katikati? Umeishi vipi hapa katikati? Je, maisha niliyoishi hapa katikati, je, unafikiri ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa ni sababu ya mimi kushindwa kuolewa mpaka leo hii? Baada ya kukaa chini ukapata majibu, badilika sasa. Fanya maamuzi, yani fanya maamuzi ya kutengeneza maisha yako mapya. Usiseme kwamba nimeshachelewa, hata sasa hivi nikifanya itasaidia. Mpango wa Mungu huwezi ukaujua. Mtu yeyote anapokubali kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu na kuishi chini ya mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi kumwacha hivi hivi. Hawezi kumwacha hivi hivi. Kwa hiyo lazima ukae chini ufikirie, nimefeli wapi, nimekosea wapi, na mpaka hapa nilipofikia nimekosea wapi. Je, sasa ni kitu gani ambacho natakiwa kufanya? Tafsiri yake ni kwamba unatakiwa uvuruge maisha yako, uyaanze upya. Yaani mfano wa mtu ambaye anasema kwamba alikuwa anakunywa pombe au alikuwa hasali, hajaokoka, sasa ameamua kuokoka. Tafsiri ya kuokoka ni kwamba unaanza maisha upya ambayo yanakuwa na mwelekeo chanya kwa kila mtu. Unaona? Kwa tafsiri yake ni kwamba restart, yani anza maisha yako upya. Tengeneza cycle yako ya maisha yako upya. Amua kwenye maisha yako kwamba mimi nataka kuwa nani kwenye maisha yangu. Usikate tamaa kwa kuchelewa kwako kuolewa. Inawezekana pengine ulimfukuza mume wako kwa mikono yako wewe mwenyewe, kwa kinywa chako wewe mwenyewe, kwa vitendo vyako wewe mwenyewe. Lakini hiyo sio sababu ya kukata tamaa. Amua kwenye maisha yako kwamba naanza, haijalishi umechelewa. Kama nilivyosema mwanzo, huwezi ukajua mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Unapoamua kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu, ukasema naanza maisha upya. Nimeamua nitaishi maisha aina haya ambayo ni positive, ambayo hakuna mtu ambaye ni anaweza kufanyika kuwa kwazo kwake. Mungu anaweza kusababisha kitu kwenye maisha yako hata kama umechelewa. Kama changamoto ni kwenye kauli, rekebisha kauli zako. Kama nilivyosema, baada ya kujichunguza wewe mwenyewe unaweza kujijua na feli wapi. Kama kuna mazingira ulikuwa unaharibu, amua kwenye maisha yako kwamba nataka niishi maisha aina gani. Yale maisha unayoishi ndio atakao mtafuta, atakao mleta yule mtu ambaye anastahili kukaa kwenye hayo maisha unayoishi. Hakuna njia nyingine tofauti na hiyo. Kukata tamaa hakuwezi kukusaidia. Uwezo ukasema kwa sababu labda nimefikisha miaka 30 sijaolewa, sijafikisha miaka fulani sijaolewa. Hakuwezi kukusaidia. Hakuwezi kukusaidia. Zaidi zaidi kutakufanya ndio uanze sasa kujidhila, uanze kufanya vitu vibaya, mwisho wa siku vibaya juu ya vibaya vitakuja kusababisha majanga makubwa. Amua kwenye maisha yako. Nimekosea hapa, nimefeli hapa, inawezekana nilikuwa na dharau, inawezekana nilikuwa na jeuri, inawezekana nilikuwa natukana wanaume, inawezekana nilikuwa nafanya vitu 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Inawezekana nilikuwa na kauli mbaya kwa wanaume. Restart, anza maisha yako upya, alafu amua kwamba mimi kwa sasa hivi nitaishi kwenye maisha haya. Haijalishi ni nani ananitazama kwa wakati huu.
Ni wewe, ni wewe,